Umoja wa Afrika kwa ujumla wake haufungamani na upande wowote ule. Afrika hatujamuwekea vikwazo Urusi pamoja na mataifa ya kusini mwa Amerika. Utamaduni huu ulianzishwa mwaka 1955 na mwaka 1960 ulianza kufanya kazi rasmi katika kile ambacho kilifahamika kama NAM. Ila Urusi ana heshima kubwa sana barani Afrika kuliko vile mnavyodhani. Afrika haina mgogoro wowote na Urusi, ndio maana Macky Sall, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ameenda mpaka Moscow kwenda kumtembelea Vladimir Putin, tena wakaongea vizuri kama rafiki na mdau wa Afrika kwa muda mrefu. Kama Afrika hatuna problem yoyote na Mrusi, hatuna problem yoyote na Urusi. Mataifa ya Afrika kwa ukimya wao wanaunga mkono Urusi japo sio hadharani. Ndio maana unaona mataifa zaidi ya 34 yalipiga kura ya kupinga vikwazo dhidi ya Urusi kutoka Afrika. Maana unapokuwa haufungamani na upande wowote, maana yake ni kwamba unaunga mkono yanayoendelea ama uko upande wa adui. Mlengwa katika historia Urusi hajawahi kuifanyia mabaya Afrika. Mwanzoni kabisa mataifa zaidi ya 34 hayakuungana na upande wowote ule. Maana kama Afrika hatuoni ubaya wa Urusi, japo tunahimiza amani kati ya pande mbili. Ndio maana unaona Afrika anasimama kama mpatanishi. Urusi na Afrika tangu miaka ya 1940 na 60 na mpaka miaka ya 1990. Katika harakati za kupigania uhuru wetu, Urusi ilitusapoti sana mpaka tukapata uhuru na kujiondoa katika mikono ya mzungu beberu. Urusi aliyasaidia mataifa yafuatayo: Ghana mwaka 1957, Tanzania miaka 1965 na 1967 mpaka miaka ya 1980, na Urusi na China waliendelea kuwa marafiki zetu wa karibu sana. Uganda chini ya Milton Obote na baadaye Yoweri Kaguta, Kongo chini ya Patrice Emery Lumumba miaka 1950 na 1960, Togo, Angola, Mali, Ethiopia ikiwa chini ya Haile Selassie, Afrika ya Kati, Togo miaka 1960, Msumbiji, Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, Isaya Benson Mwakilembe, Richard Shio. Kwa nini mnaunga mkono Urusi? Basi huenda hizi ni sababu zetu za kuiunga mkono Urusi, maana wameendelea kuwa marafiki bora sana wa Afrika. Urusi hakuwahi kuitawala Afrika. Urusi hakuwahi kuchukua Waafrika kama watumwa. Urusi hakukuwa Waafrika kipindi cha ukoloni na mpaka leo. Urusi hajawahi kuwachukulia Waafrika utumwani. Urusi hajawahi kubaka au kuua wazee wetu wasiokuwa na hatia. Urusi ana mengi mazuri kuliko mabaya. Urusi hajawahi kufanya unyonyaji wowote ule Afrika. Urusi hajahusika katika kuifanya Afrika maskini. Urusi hajawahi kuweka vibaraka Afrika. Urusi hajawahi kushiriki kuwafunga na kuwatesa viongozi wetu na kuwaua. Naomba kuuliza, nani alimuua Lumumba kama sio manyang'ao mnaowatetea? Yaani Marekani kupitia shirika la CIA wakati wa utawala wa Rais Eisenhower. Nani alimuua Gaddafi kama sio Marekani, Ufaransa na NATO? Lakini Waafrika mnajisaulisha sana kama vile Marekani ni babu yenu. Nani alimuua Sylvanus Olympio wa Togo? Nani alimpindua Kwame Nkrumah kama sio Marekani kupitia kijana aliyemwamini Emmanuel Kotoka akampa cheo cha general jeshini? Kumbe jamani, kibaraka wa CIA, shirika la kijasusi la Marekani ambalo limehusika kuua wazalendo wengi sana duniani kote. Haya, Urusi hajawahi kupandikiza vibaraka huko Afrika na kuua wazalendo ama kuwapinga kama wazee wetu Kwame Nkrumah alivyopinduliwa na kijana wake, kumbe ni pandikizi la manyang'au wa Marekani. Nani alimuua Haile Selassie? Nani alifadhili mapinduzi ya Misri mwaka 2013? Nani amesababisha Cameroon haitawaliki? Nani amesababisha Kongo mpaka leo magaidi hawaishi? Nani alimweka Mobutu madarakani Kongo, kibaraka wa Belgiji, baada ya kumuua baba wa Afrika, the popular leader Patrice Emery Lumumba? Nani alimweka Bokassa madarakani baada ya kumpindua mzalendo Davido Dacko Afrika ya Kati? Nani alisababisha kifo cha Jonas Savimbi? Nani alimuua Steve Bantu Biko kusini mwa Afrika? Kwa nini apartheid polisi ilifumbiwa macho? Kwa nini mauaji ya Rwanda Ya mwaka 1994 yalifumbiwa macho. Nani alikuwa anafadhili mgogoro wa Biafra Nigeria? Tofauti na Marekani na Umoja wa Ulaya ambao wameitawala Afrika kwa miaka zaidi ya 500 na wamebaka na kuua mababu zetu na kuligawa bara la Afrika katika vipande vipande. Marekani amewatumia watu weusi kama watumwa kwa miaka zaidi ya 450 na zaidi ya milioni 100 walipoteza maisha yao tangu biashara ya utumwa ianze. Marekani na Umoja wa Ulaya ulisababisha Afrika isitawalike baada ya kupata uhuru mwaka 1960 kwa kuchochea ukabila na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Mbuya Kamina Mwadagasia. Ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.